Kijana, nikueleze, unawaza kuokoka lini? Unawaza kula maisha, unawaza kula maisha. Nakwambia maisha hayaliwi, lakini ni kumweka Yesu moyoni, unakuwa umekula kila kitu. Usipomweka Yesu moyoni, my friend, nakueleza hauwezi kutembea. Ai, ai, ai. Kuna mtu anawaza kufa kwa ajili ya magonjwa. Jamani, neema ipo. Nguvu ya Yesu, nguvu inatekesa mapepo, nguvu inatekesa kuzimu, nguvu inatekesa wachawi, nguvu inatekesa mapepo. Yesu amekuja kutengeneza, Yesu amekuja kusafisha. Ukiwa mwenye dhambi, ukifa ni hukumu. Ndugu yangu, kuna mtu anaishi kwamba nikifa nitajitetea. Lakini Biblia ikasema kwa sababu Mungu ni pendo, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye huyu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Yes. Yes. Yes.
Nisikilize, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hakuna maisha mabaya kama kuishi kwenye dhambi. Hakuna maisha mabaya kama mtu kuwa katika dhambi. Nabii Isaya akasema, dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu hata msiweze kuona, lakini atakayekubali na kutii